Ambayo tangazia ni mchezo wa ligi kuu ambapo umechezeka katika uwanja huu wa KMC, Yanga dhidi ya KenGold. Licha ya hivyo pia tutaangazia mchezo ambao ulichezeka katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora, ambapo Tabora akiwa nyumbani akikipiga dhidi ya Namungo FC. Hayo yote utaweza kuyapata katika mikimbizano hii ya viwanjani. Langu jina ni mimi Betha Byabato, sitakuwa peke yangu hapa, nitakuwa
Tambulishe.
hapa na Bwana Mandela hapa na mengi ambayo ameweza kuyaandaa kuletea hapa mezani. Ni kipi ambacho kitakachojiri katika mikimbizano hii ya viwanjani? Karibu bwana.
Asante.
Ndio,
Naona mambo ni motomoto.
ndio,
Nilikuwa naangalia kitu hapa, ndio maana nimesema ulitambulishe kwa watazamaji wetu.
ndio,
Hiki ni kipindi kizuri sana ambacho ni cha mikimbizano viwanjani.
ndio,
Yote kwa yote tunamshukuru Mungu na tumerejea sasa kwenye huu uwanja wetu pia wa Samaria ili tuwaletee watazamaji wetu huko yalikotokea uwanja wa KMC umezungumza, lakini pia Tabora uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
ndio, pamoja na kule darasani. Ndio, ndio, ndio,
Yote kwa yote tunamshukuru Mungu na
ndio. Tukianzia mchezo wa kwanza kabisa ambao ulikuwa ni Tabora dhidi ya Namungo, ambapo mchezo huo uliweza kuchezeka majira ya saa 8 na Tabora akiweza kupata ushindi wa goli 2-1. Na ukiangalia mchezo uliopita hapa, Tabora aliweza kukipiga hapo hapo nyumbani akiwa na Simba na aliweza kudondosha alama 3. Huu mchezo kwanza unauonaje?
Mchezo huu ulikuwa kama ni wa kulipiza kisasi kwa timu yote ambayo iliyokuwa mbele ya Tabora, kwa sababu Tabora walikuwa wana hasira kubwa na Simba baada ya kudondosha alama tatu dhidi ya Simba.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo yote kwa yote wamerudisha pointi zao tatu ambazo wa kipigo walichopokea kutoka kwa Simba.
kwa Simba ndio,
Na mchezo wa leo ulikuwa nahisi ni wa kisasi kwa Simba.
ndio. Na ukiangalia Tabora katika msimamo yuko nafasi ya 5 akiwa na pointi 28. Alafu Namungo hapa ukiangalia msimamo yupo nafasi ya 12. Ukiangalia yuko nafasi nzuri sana.
Namungo.
Ndio, ukiwa chini ya kocha Mgunda. Nilitarajia kwamba matokeo yangekuwa basi hata sare au Mgunda angeweza kupata pointi 3 mbele ya Tabora.
Kwa kocha Mgunda, kocha Mgunda sio mbaya sana, ni mzuri, lakini tutambue kwamba kaingia sio muda mrefu kwenye kile kikosi cha Namungo, bado hajaanza kuwaseto vizuri wachezaji.
Ndio. Au bado hajakaa na timu muda mrefu. Ndio.
Tumeona Mgunda aliachiwa kikosi cha Simba kipindi kile, nafikiri baada ya kuondoka kocha Robertinho, yeye akabaki na kikosi kwa muda mfupi.
Ndio. Alikuwa kwa muda mfupi. Ndio.
Tumeona maajabu aliyoyafanya. Ni kocha mzuri of course. Tutarajie tu labda aendelee kupewa subira ili kutengeneza mfumo ambao yeye tayari kaenda nao yeye binafsi. Kocha Mgunda na kocha wa Tabora, uwezo wao tukitazama ni uwezo sawa, kikubwa tu bado Namungo hawajapata ule muunganiko uliokuwa thabiti, na wamejitahidi of course kufungwa goli mbili wakati Yanga alifungwa goli tatu, wao wamefungwa goli mbili tena kwa moja.
Ndio. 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 Lakini mbona ukiwa unaongelea Tabora kufunga mtu mpaka utolee mfano Yanga?
Sasa Yanga, ukubwa wa Yanga na Tabora ni tofauti sana, lakini Tabora waliweza kuwafunga. Huo ndo mfano uliobaki, hakuna mfano mwingine tena. Yaani ukizungumza kikosi cha Tabora ni lazima utaje Yanga.
Ndio. Na Yanga. Kwa hiyo rekodi imeandikwa haiwezi kufutika.
Yaani haiwezi kufutika.
Na
Nyumbani goli tatu haifutiki yani. Yaani ndio maana ujue kuna vitu kama binadamu usiviruhusu vikukute, kwa sababu ukiviruhusu kiwepesi, tambua havifutiki kwa haraka.
Ndio. Ndio.
Ndicho kilichofanyika Tabora na Yanga, au tukitazama kipindi kile Iefwe na Yanga.
Ndio, Yanga.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo havifutiki.
Mpaka labda sasa waingie tena kwenye mfumo kama Tabora sasa hivi nafikiri
Raundi ya pili bado lakini watakutana, ndio.
watakutana na Yanga, labda sasa waje kusaisha makosa yao, wapige chuma 5 6 kulipiza kisasi zaidi. Hapo labda kidogo inaweza ikafifia ile vitu kama hivyo.
Ikafifia kidogo.
Kwa hiyo Namungo bado kocha anastahili kupewa muda ili aweze sasa kukisuka kikosi chake kwa umahiri mkubwa. Baada ya hapo nafikiri wataweza tu kushika, watapanda kidogo kidogo, kwa sababu kocha Mgunda bwana ni mzuri kiukweli, ni katika makocha wa Tanzania hapa yani huwa wakipataga muda, kocha yule Mgunda akipataga muda mzuri wa kutulia na kikosi vizuri, utakuja kuniambia Betha kwamba atakuja kukinyanyua kile kikosi cha Namungo mahali panapostahili.
Akipata muda anafanya vizuri, akipewa muda. Ndio. Ndio.
Tambua Namungo ilikuwa inamsumbua, inasumbua vilabu vingine sana. Walikutana uwanja wa Azam Complex pale, nakumbuka Namungo na Yanga walikiwasha mpaka dakika ya 90, dakika za nyongeza, Max anakuja.
Ndio.
Alikuwa Mudasiri, assist imetoka kwa kama Max au yani kitu kama hicho, lakini dakika za nyongeza zile Mudasiri anakuja kuamua tena kwa cross, akaja tu kama akajipigiza hivi likawa goli.
Na mwishoni zile ndio goli likapatikana.
Kwa hiyo kikosi cha Namungo utambua ni kikosi ambacho kina ushindani mkubwa sana kwa vilabu vya hapa ligi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Na kwa hiyo ni subira tu, Mgunda aendelee kupewa subira, aone namna gani ya kuweza kukisuka kikosi chake.
Lakini ukiweza kutazamia Namungo ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kuandika bao na iliweza kupata goli hilo dakika ya 4, lakini dakika ya 32 Tabora wakaweza kusawazisha. Kwa hiyo mapumziko wakaweza kwenda 1-1. Lakini kipindi cha pili tunaona Tabora wakaja kitofauti hadi dakika ya 52 Makambo alivyoweza kuongeza goli lingine ya 52 na ikaishia hapo hapo. Matokeo yakatoka 2-1.
Kwa hiyo hapo sasa ndo tutambue kwamba namna gani Mgunda ni kocha mzuri, kwa sababu
Mzuri. Hajaruhusu magoli mengi.
hajaruhusu magoli mengi, alafu yeye ndo kaanza kuamua matokeo.
Ndio. Ndio.
Yaani yeye pointi 3 kwa Tabora kaanza kuziamua yeye.
Kuzishika yeye, ndio.
Kwa hiyo anaenda vizuri, na hii ni mechi yake
Ndio. Si haina mechi sana.
ya kwanza au ya pili?
Hapana, kashawacheza nyingine. Hii kama sio ya pili ya tatu, alicheza muda mrefu. Ndio.
Okay, sawa.
Hiyo ni mechi ya Tabora dhidi ya Namungo FC. Tuangazie hapa upande wa pili mechi iliyoweza kuchezeka katika uwanja wa KMC, Yanga dhidi ya Ken Gold. Yanga akiwa nyumbani akiweza kumtandika mtu 6-1. Ken Gold akiweza kubakia pale pale mwishoni, maana yeye ndio yuko chini kabisa kule namba 16, ambapo ndo anategemea kwa sababu ukiangalia dirisha dogo la usajili ameweza kusajili watu 23 na 17 waliokuwepo, jumla ya kikosi kinacho 40. Hiyo yote ni kuweza kutetea waweze kubaki katika nafasi ya ligi kuu. Alafu ukiangalia leo wameweza kupoteza pointi hizi 3. Unaona kuna nafasi kweli kuweza kutetea kubaki ligi kuu?
Kwa jinsi ninavyoona kikosi cha Ken Gold, tambua kwanza ndo kinaanza kujitafuta.
Ndio. Lakini siku ziko mwishoni.
Tambua sawa, lakini tambua hili dirisha dogo ndo limekuja kutengeneza sasa kikosi cha Ken Gold.
Ndio.
Tambua Ken Gold walipata na mtihani mkubwa sana hapo nyuma hapo.
Ndio. Ndio.
Ya, ilikuwa kidogo wachezaji walikuwa wamegoma, yani kukaingia shida kwenye kile kilabu cha Ken Gold, lakini mwisho wa siku wakaweza kutulia viongozi na wakachukua hatua sasa ya kuweza kusajili wachezaji wengine, na ndio maana umeona kwa dirisha dogo hili wameweza kuingiza wachezaji wa kutosha ambao ni 23.
Ndio. 23.
Kwa hiyo ni namna gani kwamba sasa nao wanaenda kwenye mfumo wa kuweza kujiandaa, na kujiandaa kwao si msimu huu tena. Msimu huu wameshachelewa vya kutosha, na nafikiri kwamba tu wapo kwa ajili ya kujiandaa msimu unaokuja.
Sema. Ujao.
Kwa hiyo kwa level ya Simba na Ken Gold naona walikuwa tu wanafanya mazoezi. Mimi binafsi nilivyotazama ule mchezo dakika ya kwanza, nilivyoona dakika ya pili, ya tatu, nikaona kabisa hapa Hakuna tena shughuli, kwa sababu ukitazama tu mchezo jinsi unavyoenda, zile mbilinge za wachezaji, unaona kabisa kwamba uzito uko kwa Yanga kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri tu kwa haya mashindano ya msimu huu Ken Gold wanaweza tu wakaburuza mkia, wajipange sasa msimu unaokuja, tuone wanaweza wakawa wako vizuri, kwa sababu kwa usajili huu wa wachezaji 23 Ken Gold wana malengo makubwa na nafikiri wana jambo lao msimu unaokuja.
Unaokuja. Ndio. Na ukitazamia goli la kwanza la Yanga iliweza kupatikana dakika ya pili kabisa mwanzoni, ambapo lilifungwa na Dube akipata pasi nzuri kutoka kwa Aziz Ki. Hii kupata goli mwanzoni, unahisi kwamba ni Ken Gold ni dhaifu kuweza kufungwa mwanzoni au Yanga ilikuja na matokeo kabisa?
Kwanza tambua kwa mechi ya leo kocha Ramovic
Ndio. Tutamaliza mkataba.
angekuwepo, Ramovic angekuwepo mechi ya leo, sidhani kama kikosi hiki ambacho kimeingia leo kucheza kingekuwepo, kisingekuwepo.
Ndio. Ndio. Kwa nini? Kwa nini?
Ina maana unakumbuka ile mechi ya Copco
Angeweka kikosi B.
ni kikosi B tu, kwa sababu kama kwa nini yani uweke kikosi ambacho level ya nini first 11 ya Yanga unaiweka Ken Gold, yani huoni kama yani kulikuwa kuna kitu gani yani kuna nini yani, kwa nini huyu kocha mpya wa Yanga Yeye ndo kaamua, yeye ndo kapanga kikosi hicho kwamba kiweze kukutana na Ken Gold, au kikosi hiki cha first 11 cha Yanga huenda kimepangwa na viongozi, kwa sababu haikuwa na sababu, au wameogopa usajili wa wachezaji 23, huenda labda wachezaji hawa tunaweza tukawadharau, wana uwezo mzuri.
Kwa Ken Gold. Ndio. Lakini wana uwezo mzuri. Ndio.
Nafikiri Dube kuweza kufunga, amefunga dakika ya pili, ule ni uwezo tu wa Dube.
Ya pili. Ndio.
Unajua Dube hakufunga muda mrefu kidogo, tukitazama kwenye hii ligi
Ndio.
tangu afunge kule ligi ya mabingwa barani Afrika, tumeona kusawazisha goli nani wapi kati ya nafikiri ilikuwa Kongo ile Mashujaa nani
Ilikuwa Mazembe katika klabu bingwa.
Mazembe, kwa klabu bingwa Mazembe, dakika za mwishoni kabisa aliweza kusawazisha goli, lakini baada ya hapo pia akarudi nahisi kama ligi huko, akaja tena akafunga tena vitu kama hivyo, lakini mechi kama mbili tatu hivi ameduaa kidogo, yes, kashuka kidogo, yani hakuonekana.
Akafunga goli chache hivi.
Leo nahisi kama tena kaenda kutoa nuksi. Kwa hiyo kikosi cha Ken Gold ni chepesi sana, huwezi kumpandisha Lenki Dube kwa kikosi cha Ken Gold, ni uongo. Subiri mechi ngumu ambazo zinakuja hapa, ndio tutajua kama huyu sasa sasa karudi kwenye mfumo uliokuwa bora zaidi, lakini usimjadili mchezaji kama Dube au Aziz Ki au Pacome kwa kikosi cha Ken Gold, tunakuwa tunadanganyana.
Ndio. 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 Cha Kingoli. Tuna sio level za ushindani.
Yaani hapo tunadanganyana, si hapana.
Ndio.
Ya tusubiri mechi za mbele, nafikiri watakutana watakutana na at least Singida Black Star Tabora, watakutana na Simba tarehe 8 hapo ya mwezi wa 3 watakutana, tuone sasa uwezo wa wachezaji kama Dube hivyo.
Ndio. Ndio. Mzize bado anaendelea kung'aa katika kila mchezo, kila kikosi akiwa pale katika first 11 tunaona anakuwa akifanya vizuri. Leo tena ameweza kutupia magoli mawili katika nyavu ya Ken Gold.
Mzize tukimzungumzia kwanza tayari kwenye nchi yetu ya Tanzania ni kijana ambaye kasha itengeneza kabisa B, yani tukisema B bilioni huko kasha tayari zitengeneza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mzize ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi kibongobongo au kitanzania ndiye mchezaji anayetazamwa Na vilabu vyote vya Afrika.
Afrika. Ndio.
Yaani ndiye mchezaji pekee anayetazamwa na vilabu vyote vya Afrika.
Afrika, ndio.
Ukimzungumzia Mzize, ujue Mzize kwa sasa hivi unaweza kumpangia kikosi cha kawaida tu sana kama KMC.
Ndio. Ndio.
Usimuone kabisa ni alivyo.
Ndio.
Lakini ukitaka kumuona Mzize, mpangie vilabu vikubwa. Kwa mfano klabu bingwa, umeona mwenyewe jinsi alivyokuwa anafanya.
Inaonyesha kiwango chake.
Ana kiwango kikubwa sana. Kikubwa tu Mzize anazidi kung'aa kutokana na ubora wake ambaye anaonesha kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini mimi ningeshauri, ningekuwa kama niko pale Yanga pale, Yanga Africa pale, mimi ningeshauri tumuuze tu.
Hata hivyo si ofa zishakuja pale mezani.
Ofa zishakuja zaidi ya 2 si 3.
Na ndio, na wa meneja wake wakala wake anahusika. Uongozi wa Yanga ukaa chini wakaelewana, wakasema at least bora msimu uweze kuisha. Kwa hiyo msimu ujao huenda Mzize asiwe katika kikosi cha Yanga Africa.
Ya, nafikiri kitu kama hicho. Mimi ningesapoti tu tumwachie tu kijana wetu kwa sababu
Ndio. Timu imekubali, sema ndio wanasubiria msimu uweze kumalizika.
msimu uweze kumalizika.
Ndio.
Nafikiri kwamba hizo ni busara kwa sababu pia ana haki. Nafikiri tageti za Young Africans ilikuwa kwamba Mzize asiondoke mpaka tuone atufikishe robo finali au nusu finali klabu bingwa.
Ndio.
Ndio hayo ndio yalikuwa malengo makubwa, lakini yote kwa yote wameweza kurudi kwenye ligi yetu ya Tanzania CRDB Federation, wanaendelea kuona namna gani ya kuweza kupambana, lakini nafikiri tu msimu unaokuja huyu bwana tusiwe naye tena kwenye nchi ya Tanzania, aende tu huko, aende kuipeperusha bendera ya Tanzania hivyo.
Ndio. Ken Gold licha ya kuwa washafungwa mabao 6 hakuweza kukaa kinyonge. Dakika 86 Selemani Bwenzi aliweza kuandikia goli.
Na nafikiri tu ile ilikuwa ni kama bahati nasibu. Bahati nasibu na kwa yani ujue, yani mtu sasa umetembea jangwani kwa muda mrefu,
Mrefu. Ndio.
umechoka, una kiu na maji, alafu hukuti hata kisima cha maji mahali.
Ndio.
Yani inatokea chupa tu mahali umekuta ina maji, ile kama yani kama ndondokela kwamba na maji yenyewe sasa kwenye chupa mtu ameanywa amebakisha kidogo tu, wewe ndo unachukua kama bahati tu kwamba nao wasitoke hata moja. Lakini si haba, wameweza kujitahidi kwamba gharama walizotumia kulala hotelini nini sio mbaya, goli moja limeweza kuwafuta machozi.
Ndio. Ndio. Lakini ndio 1-6.
1-6 ukitoa hapo zinabaki hapo goli 5.
Au mradi wamemfunga mkubwa.
Wamemfunga mkubwa, nao pia wanaandika rekodi. Wakishafika kule makwao wanasema sio mbaya, 6-1. Kwa hiyo 6-1 ukitoa hapo inakuwa 5-5. Yanga wanazipeleka kwenye rekodi ya watu waliofunga zile 5-5 zile.
Ndio.
Maana kuna watu walichapika 5-5 5-5 5-5 5-5 msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo zinawekwa kwenye rekodi.
Ndio. Ndio.
Yanga walivyokuwa na kumbukumbu kubwa.
Ndio.
Naam.
Na ligi kuu bado inaendelea. Februari 6 hapo Tanzania Prison akipiga na Mashujaa, Dodoma Jiji na Pamba, Fountain Gate anatarajia kukipiga na Simba, huku Azam na KMC. Leo Yanga ameweza kushinda bao 6. Kesho ambaye anakimbizana naye Simba dhidi ya Fountain Gate. Huu mchezo unaotazamiaje?
Nafikiri Simba watakuwa away, si ndio?
Ndio.
Ya. Tukitazama ujue kwa sasa hivi ukitazama Simba alivyo, kwanza naye pia ana hasira na ana morali kubwa.
Ndio.
Fountain Gate, si ndio?
Ndio.
Fountain Gate ina wachezaji wazuri of course, isipokuwa sasa ukimtazama Simba sasa hivi ujue kashaamka.
Ndio.
Yaani Simba sasa hivi hata kama akikutana na nani, yeye tu anafikiri kwamba lazima atapata goli.
Namuona. Ndio.
Yaani wameshajiwekea hivyo. Yaani sasa hivi Mashabiki wa Simba, viongozi, benchi la ufundi wameshajiwekea tayari kwamba sisi tukikutana na timu yoyote, iwe shirikisho iwe ndani, ni lazima tufanyaje?
Ndio. Tupate matokeo.
Tupate matokeo.
Ndio.
Tayari Simba wameshajiwekea hivyo.
Katika level hizo.
Sasa ukianza kuleta makadirio kati ya Fountain Gate na Simba, unatazama kabisa kwanza Fountain Gate tambua sio warahisi nao kwao.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kwamba nao ni wagumu sana.
Ndio.
Tukitazama msimu uliopita Simba walisumbuka pale kidogo, haikuwa rahisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa safari hii nafikiri nao Fountain Gate pia wamejipanga na wamefanya usajili kidogo, nafikiri kitu kama hicho.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa kidogo mchezo utakuwa ni mgumu, yaani Simba watashinda, lakini si yale magoli labda matatu manne ya wataingia tu kwenye mfumo wa kuweza kuzuia.
Na ndio.
Naam, yaani kwa kesho mfumo wao utakaoingia wataingia kwenye kuzuia Fountain Gate, lakini Simba sasa hivi nao pia jinsi unavyoitazama wameshaona kwamba hizi timu ndogo ndogo hizi sasa hivi zinaingia kwa kuzuia, haziingii kwa kushinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wameshaona namna ya kuweza kupata matokeo Simba, na penalti nyingi aidha mbili tatu ya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mchezo mgumu kidogo ya, utakuwa mchezo mgumu kidogo.
Ndio.